Bila shaka umesikia deep state na system. Na sasa baadhi ya wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga wanamtaka naibu wa Rais William Ruto kujiuzulu kutokana na matamshi ya jana kwamba yapo magenge ya kisiasa ndani ya serikali ambayo yeye ni wa cheo wa pili katika serikali. Kennedy Mureithi anaangazia kauli ambayo inaonekana kuhuisha uhasama wa kisiasa kati ya Kieleweke na Tangatanga uliokuwa umezimwa na korona.
Kauli ya jana ya naibu wa rais William Ruto kuhusu kuwepo kwa magenge ya kisiasa na mfumo wa umafia serikalini inaonekana kutifua kivumbi katika ulingo wa siasa, huku watetezi wa handisheki wakijitokeza kumjibu. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyikazi nchini Francis Atwoli, ambaye ni mmoja walioonekana kulengwa na Ruto katika matamshi yake, amemkosoa huku akidai itakuwa makosa kwake kudai kuwa hayupo miongoni mwa Wakenya wanaoitwa deep state au system.
The best thing the deputy president should do is to resign. If he doesn't know the difference between him and the deep state.
I don't understand, or I don't know how somebody can be deeper in the deep state than being the deputy president of the Republic of Kenya.
Sawa sawa.
Kulingana na Atwoli, Ruto ni miongoni mwa Wakenya ambao wamenufaika na mfumo ambao sasa anaulenga.
2013 that he went to Hague, President Kibaki asked his attorney general to represent him at Hague. That was a deep state. The deep state was not fighting him.
You can't be benefiting from the deep state until you become a deputy president and you disown it when you think you're not, it's not useful to you.
Hapo jana katika mkutano na baadhi ya viongozi kutoka jamii ya Masai waliotoka Kajiado, Ruto alidai kulikuwa na njama ya kupiga breki azma yake ya urais mwaka wa 2022. Alidai hili linafanyika kupitia kile alichodai ni mfumo wa umafia serikalini, njama ambayo alisema haitafaulu.
Tunatishiwa ati iko system, ati iko deep state, ati iko watu watatuibia kura. Hata mkipiga kura namna gani, kuna watu wameketi mahali fulani wataamua. Mimi nataka niwaambie hawa watu tunawangojea. Hiyo deep state tunangojea, na hiyo system tunangojea. Watakuja na system, sisi tutakuja na wananchi na Mungu.
We are the people. If he talks about God, we also pray. Huh? He's not the only person who is praying. God is for us all.
Mkuki ni tamu kwa nguruwe, chungu kwa binadamu. Now he's feeling the pain. He's feeling the panic. Looks like his main agenda in this country was to get into office through the deep state.
Deep state na system ni matamshi ambayo yametumiwa kuelezea ushawishi mkubwa wa baadhi ya watu ambao wamedaiwa kuamua watakaochukua nyadhifa za uongozi serikalini. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka anakubali uwepo wa Wakenya hawa ambao kwa mujibu wake wana usemi mkubwa.
There are lots of interest groups, and those interest groups, some of them have enabling capacity. But it is wrong for a deputy president like William Ruto to challenge his boss in the manner he has done today. If I was him, I would do the honorable thing. I would resign.
Wadadisi wa masuala ya siasa wanashikilia kuwa mchakato aliyouanzisha Ruto unalenga kumpa nguvu na ari mpya kujitokeza kwa Wakenya baada ya kimya kirefu.
Wabogi.
Wanadai anatafuta uungwaji mkono kutoka kwa Wakenya wa matabaka yote, hasa maskini. Kennedy Mureithi, NTV.